Wafuate uchafu, wakajivujia heshima ya miili yao. Endelea hapo chini,
Oh, samahani. Haya, sasa nitarudia hiyo nini yote.
enda mpaka 32, teremka mpaka 32 ya mwisho.
Oh, sawa.
Yes.
Hivyo Mungu aliwaacha
Hivyo Mungu aliwaacha
wafuatane na tamaa zao
wafuatane na tamaa zao za aibu.
za aibu.
Wako na tamaa zile wamebeba ni za aibu. Haleluya! Hebu nifungie mkono namna hii, sema hiyo sio yangu, hiyo sio mimi, hiyo sio mimi.
Hiyo sio yangu, hiyo sio mimi.
Nitafuata Mungu wa kweli, nitafuata Mungu wa kweli aliye hai, aliye hai, yule anakomboa, yule analisha watu wake.
Nitafuata Mungu, nitafuata Mungu aliye uhai, aliye hai, anakomboa, analisha watu wake.
Endelea.
Hata wanawake wakabadili matumizi ya asili.
Hata wanawake wakabadili matumizi ya asili.
Kwa matumizi ya asili ya samahani, tarudia. Hivyo Mungu aliwaacha wafuatane na tamaa zao za aibu. Hata wanawake wakabadili matumizi ya asili
Hata wanawake wakabadilisha matumizi ya asili,
kwa matumizi yasiyo ya asili.
wakaingiana na matumizi yasiyo ya asili. Endelea.
Wanaume nao vivyo hivyo
Wanaume nao vivyo hivyo
waliacha matumizi ya
wasiacha matumizi.
mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume, wakawakiana tamaa.
Hiyo si maisha. Haleluya. Hiyo si maisha. Hiyo si maisha. Ambia Mungu hutaki maisha hayo. Maisha hayo si maisha. Watu pale kwa dunia wanateseka. Mungu amekasirika na wao. Mungu amekasirika na wao. Wanafanya ibada za sanamu. Endelea hapo chini. Endelea chini.
Wakawakiana tamaa wanaume wakiyatenda yasiyopasa,
Wanaume hata wa siku hizi hawafanyi kile kinafaa.
wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao.
Wakapata malipo rohoni kwao, malipo ya upotevu. Wengine wamepotea na wanafikiri wako katika njia za Bwana. Wamepotea. Haleluya. Wapendwa, kuna watu wamepotea, kuna watu wamepotea, wanafanya vitu visivyofaa, vitu ambazo zimpendezi Mwenyezi Mungu. Haleluya. Ukisikia vile wanafanya hapo chini,
Na kama walivyofanya kuwa zamani, na kama walivyokataa kuwa na Mungu
kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao,
katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao.
Mungu aliwaacha wafuate akili zao. Sikia, ukiacha Mungu, ukifuatana na miungu zingine, Mungu anakuacha, unafuata akili zako, unafuata akili zako. Sema huyo sio mimi,
Sio mimi hapa.
Huyo sio mimi,
huyo asikuwe mimi, Mungu huyo asikuwe mimi. Mimi sitaki kufuatana na akili zangu. Ndio nikaona maisha pale nje ni magumu. Ni kwa sababu gani? Nikachunguza chunguza, nikapata ya kwamba watu wanafanya kulingana na akili zao. Mungu amewakasirikia, wanafanya vile wanataka, wanafanya kulingana na akili zao, wanafanya kulingana na mioyo yao. Mungu akakasirika, kwa maana wameabudu miungu zingine. Endelea.
Akili zao zisizofaa,
Zisizofaa
Wayafanya yasiyowapasa.
wanafanya zisizofaa.
Niendelee.
Ehe.
Wamejaa na udhalimu wa kila namna,
Wamejawa na udhalimu wa kila namna,
uovu na tamaa ya ubaya,
uovu na tamaa ya ubaya,
wamejawa na usuda na uuaji
na wamejawa na usuda na uuaji
na fitina na hadaa.
Na fitina na adhabu. Ndio maana naona wengine wanaleta fitina mpaka kwa kanisa. Eh? Kila yaani unashangaa. Ako wapi yule anaitwa? Shuka.
Unashangaa watu kila mahali pombe wanauzia inapiga makelele, lakini hawaongei, eh? Waongei, lakini kanisa ikienda kesha, haleluya, kanisa ikienda kesha, oi, wako nje fitina, hawa wanapiga makelele. Haleluya. Hakika hawa maisha, just imagine, Mungu aliongea. Juzi nimeongea na mmoja akaniambia pombe ni mzuri. Haleluya. Akasema pombe ni mzuri na pombe ni ibada ya sanamu. Galatians 5:13 na 5:20. Pombe ni ibada ya sanamu na inafunga watu. Hata wazee wengine hawasaidie boma kwa sababu ya madhabahu ya pombe, imewakula wameisha, na watu siku